Jambo lingine ambalo kwa mkoa wa Arusha limeleta hamasa kubwa sana na mshikamano na umoja wa wananchi na wana CCM ni ile naita Lowassa effect. Lowassa effect. Mzee Lowassa ni mzee wetu, ni kiongozi wetu, waziri mkuu mstaafu. Mwaka 2015 akahama CCM, akaenda upinzani, akaenda upinzani kule. Sasa kwa sababu vile vyama kule havina utaratibu, akawachukua wote kule na baadhi ya wana CCM walienda naye. Tumekuwa na mchakato wa miaka miwili wa Chama cha Mapinduzi wa kujengana na kurudisha imani ya chama chetu, wengine kupeana adhabu, lakini wengine waliokosea walipewa adhabu na kusameheana. Tumekuwa na mchakato mkubwa wa ujenzi wa imani miongoni mwa wana CCM. Lakini kwa mshtuko mkubwa sana mwaka huu katikati pale mwanzoni, mzee Lowassa siku moja sisi tulikuwa zetu Dodoma tunapiga kazi ya chama, akapiga simu, tupo kikaoni, anaomba, tulikuwa Lumumba pale, tulikuwa Lumumba kwenye kikao kilikuwa kinaendelea pale, mwenyekiti alikuwepo, makamu alikuwepo, sekretariat yote ilikuwepo, wajumbe wa kamati kuu. Akaomba, bwana, mimi bwana nimeamua, nimekata shauri, huku bwana hakuna maisha, ni mambo ya kihuni tu, hakuna utaratibu, hakuna nidhamu ya chama, huku kila mtu ni sawa sana familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu. Sasa yeye mtu kama Lowassa aliyekulia katika Chama cha Mapinduzi, ile ni tafrani. Kwa akaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa umri wake na kwa dhamana ambazo ametumikia kwenye chama chetu, mjumbe wa kamati kuu, waziri mkuu mstaafu, mbunge wa Monduli, tukasema kwa umri wake mzee akijirudi kwenye dhamana hizi za uongozi wa kisiasa, kuna mambo mengi. Kwa sisi kama uongozi wa chama taifa chini ya ndugu Magufuli na kwa niaba ya wana CCM tuliridhia arudi CCM kwa sababu kwa kweli nyumbani kumenoga, awe mwanachama wa kawaida tu, apumzike kwa amani nyumbani kwake, awe na amani, kwa sababu unajua kila mahala familia ni CCM, unajua ni CCM. Fikiria katika wapiga kura milioni 19, milioni 15 ni CCM. Yaani katika kila watu wanne, watu watatu ni CCM. Na yule mmoja yuko njiani kufanya uamuzi wa kuwa CCM. Sasa ukishakuwa katika mazingira kama hayo, tukamkubalia. Alikuja na watu wengi sana. Wale wengine alikwenda nao, lakini wengine walioamini kwamba kusameheana katika uongozi kupo. Unajua kwenye vitabu vya dini vinaandika tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasina ya huo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Kwa sisi ukiomba samahani kwenye chama chetu na ukamaanisha, tunakusamehe, na tulimsamehe mzee Lowassa, amerudi na watu wengi sana. Kwa hii ikaimarisha ngome yetu ya Monduli, kwa sababu sasa kule hakuna makundi tena, lakini imeimarisha eneo letu la Arumeru, eneo lote la Meru, Arusha hapa mjini tuko vizuri mno. Sasa hapa mneki wetu akisaidiana na katibu wanaongoza mkoa huu wa Arusha, na kazi ni nzuri kama ambavyo mmeisikia. Tumejipanga na tutashiriki kwenye uchaguzi huu ngazi ya mkoa na tutapata ushindi mkubwa wa kishindo, kwa sababu mambo makubwa ambayo tumeyafanya wananchi wanayaona kwa ushahidi, na wenzetu wamebakia kuwa watu wa maneno maneno. Sasa nitoe kauli moja ya mwisho. Katika mkutano wa waandishi wa habari jana, vyama hivi vilivyosema vimejitoa kwenye uchaguzi, lakini mimi nakwambia hawa wamekimbia uchaguzi kuepuka aibu. Vyama hivi vilivyokimbia uchaguzi kuepuka aibu, eti vijana wakawe standby kushiriki kulinda amani sambamba na wale waliopewa dhamana hiyo katika mamlaka ya nchi, kwa sababu wananchi ndio wa mwanzo wanatakiwa kusimama kulinda amani. Sasa baada ya maelekezo haya kwa chama, na haya si kwa mkoa wa Arusha, ni kwa mikoa yote ya Tanzania bara ambayo inashiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Sasa baada ya hapo niseme tu vyombo vyote vya dola, kila mtu ashike zamu yake. Ila mimi nimeshasema Chama cha Mapinduzi tuko standby, tunapenda kutii sheria bila shuruti, tunapenda kuona amani ya Watanzania.
Ila kauli yangu moja nasema, hawa waliosema watatoa kauli yenye kuashiria vurumai wasitujaribu, wasitujaribu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Ninakaribisha.
Kwa sababu tunachotarajia kwenye kampeni ni kwenda kueleza yale mambo ambayo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya katika kila kitongoji, kwa kila mtaa na kwa kila kijiji. Ndio maana tulikutana ili wanapoondoka hawa watendaji waende wakawaeleze wananchi ni tuliahidi nini, tumefanya nini kwa kila kijiji na kwa kila mtaa na kwa kila kitongoji. Hiyo ndio swala kubwa ambayo tuliamua tukutane. Na kwa maelezo haya ambayo wewe umeshuhudia na waandishi wote wameyashuhudia, wenyewe wameona kuwa ni mambo gani amefanya au amepelekea watu wa mkoa wa Arusha kuamua kukataa kabisa upinzani. Kwa sababu kweli mkoa wa Arusha sio ni tulifanya vibaya katika chaguzi zilizopita hasa 2015, lakini pamoja na kufanya vibaya bado serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli imefanya vizuri sana kiasi ambacho wao sasa wameamua moja kwa moja kuipa Chama cha Mapinduzi heshima, na tukasema tu namna pekee ya kuthamini kazi zinazofanywa na Dr. John Pombe Magufuli ni kumpa mitaa, na tuliahidi hilo. Tusema namna ya kumsaidia, ya kujisaidia sisi wenyewe na kututhamini kwa kweli haya ninayofanya kwa kweli na wananchi wa Arusha wameyaona. Kwa kweli tukasema basi uchaguzi huu wananchi wenyewe wakasema, wakianzia mjini na wilaya zingine, na waandishi leo wamepata kwa data. Kwa hiyo mtu akisimama kule akasema alikimbia fomu hazikupokelewa kutoa, ni habari sio za kweli. Ukweli ndio huo, nyinyi mmesikia. Lakini kwa maeneo haya ambayo yamebaki mengi tumeshaelezana na wenzangu kwenye vikao vyetu huko ndani jinsi gani tumejipanga kumalizia pingo iliyokuwepo. Naamini tuseme tu wanachama na wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye kampeni kwa yale maeneo ambayo yatabaki, lakini wewe tarehe 24 tuwe tukashuhudie kwenye maeneo yale ambayo yamebaki kupiga kura kwa yale maeneo ambayo yatabaki. Mimi nafikiri kubwa ni hilo. Lakini nyingine ningeomba tu vile vile, kwa sababu mwenezi na mlezi tumekupa data za hali ilikuwaje mwaka 2015 na sasa ikoje, kwa maana nafasi za udiwani, ubunge na halmashauri. Hilo nalo limepelekea kuwa wale watu waliondoka kabisa. Walipoondoka wabunge, walipoondoka madiwani, walipoondoka zile halmashauri, waliondoka na watu wao wote ambao waliwaunga mkono. Kwa hiyo walipotafuta tena kwenda kugombea kule hawakuwa na watu. Hiyo nao limepelekea kufikia tatizo. Sasa hili la ugombea, mimi nashangaa kwa mfano watu kama wa mjini wanajua Lema anayewadanganya hata wadanganya watu wengine, kwa sisi Arusha hawezi kudanganya. Kwa sababu nina uhakika siku ya tarehe 4 kama sikosei, ambayo ilikuwa siku ya mwisho kama sikosei, pale Murieti Lema alikuwepo. Akaenda kushuhudia mwenyewe mpaka muda hawa, watu wake hakuna kurudisha fomu, na yeye alishuhudia nani alikimbizwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anawadanganya wengine, lakini sisi tunakaa Arusha hawezi kudanganya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.